Kazi ya huduma itendeke, tufanye hiki na hiki, umoja wa imani tuendelee, mnapanda tukufikia umoja wa imani, hata kumfahamu sana mwana wa Mungu. Alafu hapa anataja hata kuwa mkamilifu. Kwa nini? Kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna nafasi ya ukamilifu ya kwanza, kuwakamilisha kama watakatifu. Umeokoka sasa, umetakaswa damu ya Yesu, unakamilishwa hapo, unaacha mazagazaga. Hebu sema mazagazaga. Matakataka, mauongo uongo, fitina fitina, hila hila, mambo ya kijingajinga hayo yote unaacha, unakamilika kutoka hapo kwamba mimi sio mwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Alafu unapiga hatua kuelekea mambo makubwa, sasa uanze kutumika na Mungu katika mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Sasa usikalie huko ya ukamilifu ya chini tu, unashindana shindana. Hayo yashughulikie mapema sana. Mambo jirani yako, shughulikie hayo mapema sana. Usiachie hayo mambo ya huko Misri hayo yaendelee kukushikashika. Kama unaona kuna kauongo kana kusumbua, funga, omba, kemea. Unaingia chumbani siku unapambana. Kama unajua kufunga hii kitenge hapo unafunga, unasema kwa jina la Yesu, wewe roho ya uongo mbona umenizoea mno. Leo nakushughulikia. Toka kwangu, achia akili zangu, achia nini. Unaipambana nayo mpaka unaishinda. Bwana asifiwe sana. Ndio hivyo. Baadaye unakuwa huru katika hapo, unaanza kusearch. Bado nini nyingine inanisumbua, unaenda kwenye maandiko unaangalia. Matendo ya mwili ni dhahiri, ni haya: uasherati, uchafu, ibada ya sanamu sina hiyo. Uadui sina. Hivi na uadui mtu sina. Ugomvi, mimi sio mgomvi. Fitina hivi na fitina kweli? Hii nayo hii. Kuna kafitina fulani. Wewe roho ya fitina. Nimekubamba hapa. Unaishughulikia inaondoka. Alafu unakuja kwenye kaoroza tena unacheki. Mpaka bado unacheki, unacheki hapa sina. Unacheki, unacheki hapa sina. Unaanza unasema wow. Unaanza kutafuta wapi nyingine iko wapi? Una search. Bwana asifiwe sana. Kiasi kwamba Roho Mtakatifu akishuka, anakuwa hana haja kukwambia achana na hii bwana, anakuambia tu sasa twende tufanye hivi, sasa twende tufanye hivi. Yaani mnaenda mipango mingine na Mungu ya maana, mambo ya maana. Bwana asifiwe sana. Unashughulika na mambo mengine ya kiroho huko, anakupa makazi yake, mnaongea na Mungu na nini, hamna shida. Yaani sio anashuka Mungu kila saa anakuambia lakini ndugu yangu wewe utaacha lini? Acha basi tuendelee. Achana na hiyo bwana, twende. Umeshikilia. Malizia tu hapo tu.
Hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Paka kufikia tena anazungumzia utimilifu. Yaani paka kuwa mtu mkamilifu afu bado kufikia kwenye cheo cha kimo. Maana yake kulingana na Kristo cha utimilifu paka unatimia hapo. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba, nisikilize, sema hello. Ni kwamba wewe maisha yako Mungu anataka ayalinganishe na Yesu. Wewe uwe Yesu mwingine kwa maana nyingine. Haleluya. Wewe uwe kama Yesu. Ndio maandiko yanasema mtu aweze kufanana na mwana wake. Ndio maana unaitwa mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu uwe ufanani na Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo Mungu anakutazamia huko. Kwa hiyo huwezi kurest, huwezi kusema maisha tu yanaenda. Unapambana, unatengeneza maisha, unatengeneza, unashughulika. Asio sawa hayo unashughulika nayo. Ndio maandiko yale yanasema katika Timotheo wa pili ile kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yake. Kwa hiyo unapoonywa kwenye makosa unaachana nayo, unashika yaliyo kweli na kuwaadibisha katika haki na kuwaongoza. Alafu anasema ili mtu wa Mungu awe kamili. Kwa hiyo maonyo yanakuja, mafundisho yanakuja ili uwe kamili. Yaani kinachotafutwa katika maisha yako, wewe kuwa kamili. Wewe kuwa mkamilifu. Hebu sema ili niwe mkamilifu. Mungu akazungumzia maisha ya Abraham mpaka baada yake hata atakapoondoka, lakini mambo yataendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tunapokuwa wakamilifu kuna mambo Mungu anataka kufanya. Alimbadilisha jina. Bwana asifiwe sana. Akamwambia pia sasa hautaitwa Abrahamu ila utaitwa Ibrahim, kwa maana utakuwa ni baba wa mataifa. Haleluya. Kwa hiyo tukaona Mungu anatuita katika nafasi ya ukamilifu kwa sababu anataka aachilie mambo. Hii ndio uweke kichwani. Tunapozungumzia ukamilifu ni kwamba Mungu anataka aachilie mambo, aweke agano na wewe, aweze kubadilisha jina lako, Akubadilishe maisha yako, akupe jina ambalo linaendana na season inayofuata na wakati unaofuata. Na wakati huu Ibrahimu aliitwa aende awe mkamilifu mbele za Mungu akiwa na miaka 99. Lakini kwa mara ya kwanza Mungu alimuita Ibrahimu atoke kule katika nchi ya baba yake akiwa na miaka 75. Kwa hiyo tunaona kuna miaka 24 ambao walikwenda na Mungu, wanakwenda, wanaambiana, wanatembeleana, wanafanyaje. Lakini this time Mungu akataka kufanya mambo makubwa, ndipo akamwambia njoo Ibrahimu.
Na uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano. Kwa hiyo Mungu huwa bado anaenda hatua kwa hatua. Kuna mambo ya kwanza alimwambia, alimpa ahadi za kwanza, yakaya yanaendelea, yanatekelezeka, lakini inafikia level fulani Mungu anafungua mlango mwingine. Bwana asifiwe sana. Na nikasema kwamba kuokoka, wewe kuokoka, hiyo ni hatua ya kwanza mno. Umesamehewa dhambi, umekuwa mtoto wa Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Bado kuna mambo mazuri makubwa yako mbele yako. Hebu mwambie jirani yako, kuna mambo mazuri makubwa yako mbele yako. Hatuishii kwamba umesamehewa tu dhambi, basi umeponywa na magonjwa, basi umekuwa mtoto wa Mungu. Tunakuwa. Maanake umezaliwa kama katoto kachanga wakati huo, lakini unaanza kukua, na lazima maisha yako yaanze kuonekana unakuwa ni mtu ambaye unakuwa, unaongezeka, unakuwa kiroho katika kumsogelea Kristo, kama anavyosema katika Waefeso kwamba hata sote tutakapofikia kimo cha Kristo. Kwa hiyo kuna shabaha yako, kila mmoja ana shabaha ya kufikia ulinganifu wa Kristo. Hebu sema kufikia kimo cha Kristo, hata kuwa mtu mkamilifu. Hayo ni maandiko. Bwana asifiwe sana.